This we need to change and change constitutionally. How do we change that constitutionally? The appeal is to all Kenyans to vote this government out so that we come back and reset the country.
Ya jioni, watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Watazamaji, serikali ya William Samoei Ruto imeamua kuwachukulia hatua wapinzani wa serikali ya Kenya Kwanza. Wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanaandamana tarehe 25 mwezi wa 6, kuna baadhi ya viongozi ambao walijiunga na hayo maandamano, akiwemo aliyekuwa jaji mkuu hapa nchini Kenya David Maraga, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa pamoja na Babu Owino. Na baada ya hayo maandamano, watazamaji wangu, serikali ilianza kuwaondoa maofisa wa polisi ambao wamekuwa wakiwalinda hawa viongozi ambao walisimama na vijana wa Gen Z na kuwasaidia kuandamana kutetea haki zao tarehe 25 mwezi wa 6. Baada tu ya hayo maandamano kukamilika, siku iliyofuata maofisa wa polisi ambao walikuwa wanamlinda mbunge wa eneo bunge la Embakasi East Mheshimiwa Babu Owino waliweza kuondolewa. Na sasa siku ya leo, watazamaji wangu, tena serikali imeamua kuwaondoa maofisa wa polisi ambao wamekuwa wakimlinda ex Chief Justice David Maraga, eti kwa sababu alihusika kwenye yale maandamano ya vijana wa Gen Z. Tulishuhudia vile ambavyo huyu David Maraga hata alitupiwa vitoa machozi na akaweza kuondoka kwenye lile eneo la maandamano. Na sasa kama hiyo haijatosha, watazamaji wangu, bado serikali inaendelea kumwandama William Samoei Ruto. Hataki hawa viongozi waendelee kuikosoa na kuwa kikwazo kwa serikali yake. Hawa ndio wanaonekana ya kwamba wanawapanga hawa vijana wa Gen Z waingie kwenye maandamano, na ndio unaona serikali imeanza kuwaondolea hawa maofisa wa polisi ambao wamekuwa wakiwawekea ulinzi. Hii ni njia moja ya kuwaonya na kuwatishia ya kwamba wasiendelee kuikosoa serikali ya William Samoei Ruto. Watazamaji wangu, sasa hivi William Samoei Ruto ako na wasiwasi na vile ambavyo upinzani unaendelea kupata nguvu kila uchao. Upinzani ambao ulikuwa pale awali, upinzani ambao ulikuwa unaongozwa na Raila Amolo Odinga, hauwezi ukaufikia upinzani ambao upo sasa hivi. Upinzani ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua, upinzani ambao uko na Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, David Maraga, Eugene Wamalwa, ni upinzani ambao uko na nguvu na unamuogopesha William Samoei Ruto tunapokaribia kwenye ule uchaguzi mkubwa wa mwaka 2027. Na sasa ndiposa William Samoei Ruto awadhibiti hawa viongozi wa upinzani, ni lazima aanze kufanya mambo fulani ya kuwatishia, na unaona tayari huyu ex Chief Justice David Maraga, wale walinzi wake wameweza kuondolewa. Na baada ya hawa maofisa wa polisi ambao wamekuwa wakimlinda David Maraga kuondolewa, naye ameandika barua rasmi kwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen pamoja na Inspector Jenerali wa polisi Douglas Kanja, akiwaomba wamrudishie wale maofisa wake wa usalama ambao wamekuwa wakimlinda. Maraga's security withdrawn. The retired Chief Justice writes to CS Kipchumba Murkomen and IG Douglas Kanja demanding their restoration. Maji baada ya haya maandamano, kuna viongozi mbalimbali ambao wamejitokeza wakikashifu viongozi wa upinzani na kusema kwamba kwa njia moja ama nyingine wao ndio walihusika kupanga haya maandamano ya vijana wa Gen Z, eti kwa sababu tu walijitokeza hiyo siku ya tarehe 25, siku ambayo ndio ilikuwa inafanyika hayo maandamano. Nataka niwapatie fursa watazamaji wangu muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa baadhi ya viongozi ambao wanazungumzia kuhusiana na hatua ambayo serikali ya William Samoei Ruto inastahili kuwachukulia hawa viongozi ambao walionekana kwenye maandamano. Viongozi mbalimbali wamekuwa wakishinikiza serikali ya William Samoei Ruto iweze kumkamata aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu mara mingi yeye ndio amekuwa akihusishwa na haya maandamano ya vijana wa Gen Z. Wengine wanasema yeye ndio amekuwa akipanga maandamano, wengine hata wanasema yeye ndio amekuwa akifadhili ama kupeana pesa kwa hawa waandamanaji. Watazamaji, nataka mtazame huu ujumbe, lakini kwanza ningependa kuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Me the opportunity. I must say that I give my condolences to the families who lost their loved ones.
Also, my sympathies with the police officers who were injured, and also congratulate the police for trying to keep the peace of this country. Honorable Speaker, what happened yesterday was not demonstrations. They were not peaceful demonstrations. Those were acts of hooliganism by criminals who destroyed people's properties. Today, there are people in Nairobi and other parts of the country who are facing bankruptcy. There are people who will not be able to pay for their children to go to school or even feed their families because they have lost everything and all their investment as in the name that somebody was exercising their right, their constitutional right to demonstrate. Yes, you can exercise your constitutional right to demonstrate, but you cannot exercise your right while you destroy the properties and the rights of others. That is completely unacceptable. Your rights end where the other person's rights start. And so we must guard our country from anarchy. We must take action against those who attacked our police stations. CCTV footage is available. They should be arrested and they should be charged. Because even if they are our children, they are not permitted to destroy people's properties or to burn down the government property, vehicles, police stations, courthouses. And I must say, shame on you, Chief Justice Maraga. You're currently on pension paid by the government. They pay for your cars, they pay for your gardener, they pay for your cook, and then you go to the streets to demonstrate and mislead our children, to destroy people's properties. Shame on you, Chief Justice Maraga. Somebody of
Farah Maalim.
Mr. Speaker, I also begin by sending my condolences to all those ones who lost loved ones in all the incidents that had happened in this country for a very long time. Mr. Speaker, please. Mr. Speaker, there are countries that are autocratic and there are countries that are despotic. There are countries that are ruled by dictators. It is better.
Watazamaji, kulingana na vile ambavyo hawa viongozi wanazungumza, kama ingekuwa ni kwa uwezo wao, sasa hivi hawa viongozi wote ambao wanaipinga serikali ya Kenya Kwanza wangekuwa wamekamatwa na kuwekwa kizuizini. Hasa Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, ndio anaonekana tishio sana na kikwazo kwa huu utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Na kiongozi yoyote ambaye anaonekana kukaribiana na Rigathi Gachagua, huyo anakuwa adui wa serikali ya William Samoei. Ndio unaona David Maraga tayari sasa hivi yupo taabani kwa kujihusisha na Gachagua, kwa kujihusisha na maandamano ya vijana wa Gen Z ambao wanataka kudai haki yao. Yaani serikali ni kama haitaki mtu yoyote ambaye anawaelimisha vijana wa Gen Z waendelee kutetea haki zao. Serikali haitaki mtu yoyote ambaye anawasaidia vijana wa Gen Z kupigania haki zao. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, aweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.